Hakika Mungu amekuumba. Tangia nitoke tumboni mwa mama yangu mzazi, sikuwahi ona mwanamke mzuri kama wewe. Hata hivyo una kila sababu ya kukabidhi moyo wangu. Nipe nafasi ninge moyoni mwako. Nipe nafasi. Nipe nafasi.
Mbona ni kawaida sana Jamali. Alafu unajua chengine, mwanamke wako ni changamoto sana, na akijua kwamba mimi nipo na wewe, kuna hayo mawili, nihame mji ama niwe mlemavu. Tafadhali naomba uniache.
Tayari nishamaliza. Yaani kama nyama unaitafuna, imebakia kwenye fizi. We ni kazi yako kuchokonoa tu. Sema wale mtoto mtamu. Kapoze basi na wewe. Ya, we tulia. Unajua sura yako ni misili ya kitabu ambacho kila mwanaume anatamani kukisoma. Na sio kila anatamani kukisoma basi akielewe. Wengine wanatazama picha na maumbo mazuri kabisa, ila mimi najielewa.
Kwa majumu mbaya hiyo. Ponda ponda kinda. Mtoto kanyaga chela. Oa boy, potea mwache chula tope huyo. Potea.
Uwe sogodo kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Shoga yangu ndio hivyo. Yaani safari hii itakatika mpaka na magoti. Ndio watajua kama kiuno nyigu au mkanda. Tena watatoa majibu kama maziwa mchinja au amechacha.
Umu tu. Subi shoga yangu. Yaani hii ni sawa na bubu kwenda gesti kwa balala ndani. Mbona kasema batamu? Yaani ndo atanijua kama mimi cha upepo au kidogodogo cha masela. Yaani sikwenda kanikamue, yaani wewe acha.
Mambo yote mimi ndo wa mwisho kumaliza. Naanza na sale na maliza na kuchimba. Waite kati
Timu Kipara Kosharungu.
Umu tu.
Huyo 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 huyo. Huyo. Anatari huyo. Huyo. Huyo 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 huyo. Huyo. Mkorofi huyo. Huyo huyo huyo. Sogodo huyo huyo huyo.
Wow. Naona mmekaa mnapanga mashambulizi, kikosi cha mizinga. Sasa sijui niwaite nani? Al-Shababi au Boko Haram?
Tuite timu Fumanizi chini ya uongozi wa timu Kipara Kosharungu.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Hadi wewe mke wangu. Haya.
Mwana chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 huyo. Huyo.
Jeni,
Nini tatizo? Mbona unaonekana unalia? Alafu nguo zako hazina stara kabisa. Hebu tuambie nini kimekusibu? Maana hatujakuzoea katika hali hiyo.
muungwana anapokutana na waungwana hueleza tatizo, maana ulipotoka inaonyesha sio kwema. Licha ya yote, mimi ni mkubwa kwako, ninaweza kukusaidia pale ninapoweza kujikuna.
Dada, Kidevu kanibaka. Anasema analipiza kisasi. Hii yote kwa sababu ya kaka Chepe. Nitaishije mimi hapa mtaani? Nitaishije mimi?
Umebakwa?
Haiwezekani. Hapa mtaani tumezidi kuonewa sana, tunadhalilishwa sana wanawake. Twende huko huko kwa mjumbe.
Hili jambo la kubaka sio la kawaida dada.
Yaani haiwezekani.
Naomba tuondoke.
Twende.
Mabwana, maneno mengi huondoa busara, na hili ndo honyo langu la mwisho. Maana mkikamatwa tena wazee wenu ndo watakuwa kwenda kuwafata kituoni. Maana michezo kama hii, michezo ya kuku walishaianza kaka zenu, alafu dakika za mwisho wameshakuwa wezi wazoefu. Kwa hiyo mimi ndo mjumbe kitongoji hiki chote na mjumbe auawi. Ukisikia mjumbe ndio mjumbe auawi ndo mimi. Mmenielewa? Na mtu akikamatwa safari hii, nisimuone mtu kwenda kwa mjumbe, oh, nataka sijui barua ya dhamana, nataka barua ya kwenda kumtoa mwanangu. Mimi tena sipo, nakaa pembeni. Na safari hii kuhusu masela nyinyi ndo nitakuwa informa. Sasa nakwambieni nyinyi saa 62 wachekelea. Na nyinyi kama mnafuata hizo nyayo mtanyoa.
Mzee, sikiliza. Unatomboka sana, yani unatomboka sana. Hii ni michezo tu, si tunacheza kufurahisha nafsi.
Michezo eh?
Alafu ulishawahi kusikia Majumu kakaba au Majumu kadokoa cha mtu? Majumu mpambanaji, yani Majumu fighter.
Oye Kizibo, mwambie hicho kipenzi chako mi kazi yangu nishamaliza. Afu mwambie hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akapeleka barua kwa mwanamke ambaye mi mikato yake ya chumba yote naijua, na sio mikato tu, hata vyombo kuvipanga navijua.
Kweli wewe ni binadamu uliokosa angalau hata roho ya huruma. Jambo ulilofanya ni la kinyama sana.
Oye Mako, kachukueni mzogo wenu kwenye jumba la masera kule.
Au unasemaje Punye?
Mjumbe, mimi sirudii tena, maana kila anachofanya dunia inazunguka. Nimeingia katika chaka la wachawi, nimepiga chale mwili mzima. Mjumbe, tusamee mjumbe.
Mimi nishamaliza. Nyie nendeni, ila ninachosema muwe makini, hasa wewe. Afu unajua wewe Zuhura tu, ujue Zuchu wewe. Mbona mtoto una rangi yako, mtoto mzuri nini, white cheupe dawa, umesuka nywele zimekupendeza na kuona mbali sana. Wewe Zuchu wewe. Alafu hata ukivaa baya wewe linakupendeza mtoto wewe. Wallahi nakwambia. Ndio utamfanya nini? Na hapa kwa mjumbe. Wewe Zuchu.
Oya Punye, unasikia matusi haya? Alafu ujue mimi nilikuwa nakuheshimu sana, ila hadi sekunde hii hapa hii umeshavunja sheria za kiuni. Yaani ile itikeli ile ile umeshavunja. Sasa kama mimi Zuchu, nipe mkeo nikamkonye, alafu atakuja kukuhadisia. Serikali.
Wewe unasemaje 32 wewe? Wewe kwenye mke wangu mimi? Alafu nisikilize wewe usela wenu, mimi ndo mbonge la msela. Toka hapa. Potea! Na safari hii lazima niwe informer. Nyumba kwa nyumba naleta pira. Mtanijua na nilivyokuwa mbaya kwa watoto wa kiume. Mimi kesi zangu mimi za watoto wa kike tu hapa.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Hapa tulipofikia sasa hivi, hii kesi imeshakuwa kubwa. Maana umtasi kila siku sinema, kila siku sinema. Kwa nini? Mbona vitongoji vingine viko salama jamani? Nitaonekana mimi tena sifanyi kazi mimi ipasavyo katika umtaa. Hivi nasemaje? Hii kesi ishakuwa nzito na hii kesi ishakuwa ngumu. Hii sasa hivi inabidi ni sasa hivi nifikishe katika ngazi za juu. Bila hivyo huu mtaa utanishinda huu. Na ikiwezekana niweke hapa hata sungusungu hapa. Sasa mimi nakwambieni, nataka huu mtaa uwe na amani, lakini nyinyi mnaniletea mazoea. Maana kila siku mkileta chokono chokono mjumbe, chakala chakala mjumbe, kikili kikili mjumbe. Jamani, tafadhalini. Huu mtaa nataka uwe na amani, lakini kwa hili sitoweza kulifumbia macho.
Mjumbe, mjumbe. Hey, yaani leo tueleza leo.
Chume makubwa.
Hapa kwako lazima pachimbike leo.
Haya kaifa. Subhanallah. Hivi vishtobe vya mtaa huu mbona kila siku sinema? Hivi kwa nini sinema kila siku jamani?
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu kubwa sana mjusi ulokosa mkia. Yaani leo utoboi, leo umeyatimba, leo umeyakanyaga. Yaani sirushi ngumi, narusha mawe kama nini. Yaani wewe leo utanieleza leo.
Sikia nikwambie, kama mwanamke kweli, njoo hapa. Unavyotaka nataka.
Hey, uliza mtaa wote hapa.
Upo eh?
Kiswaswadu ni nani? Nadhani unijui vizuri.
Kiswaswadu kasasadukie huko wewe.
Nyie kina mama. Tafadhalini nakwambieni msiniharibie mtaa jamani. Hapa mimi niko nyumbani kwangu nahisi.
Huyu kazidi mjumbe, kazidi huyu.
Tafadhali jamani, tafadhalini. Tena nakuombeni. Haya masuala yenu nendeni huko mkiwa pamba nje. Mmenielewa eh? Huu mtaa sasa hivi sitaki shari na mtu. Ha! Mtamekuwa balaa namna hii, mabalazuli nyinyi watoto vipi?
Unaongea nini wewe?
Unavyotaka na mimi nataka vile vile.
Hey, nadhani unijui vizuri. Uliza hapa mtaani
Hakujui huyo. Eti
Tafadhali.
kiswaswadu ni nani?
bwana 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 unamjua wewe? Kama ungekuwa unampenda kweli mtunze mumeo dada.
Nakwambiaje, uliza hapa mtaani
Anatoka nje kitu gani?
Msinyang'anye kopo, mimi nikatoka na haja. Tafadhali jamani, nini? Eh bwana.
Na hisi timu huijui wewe.
Jamani, nyinyi.
Timu gani? Timu gani?
Bwana tafadhali jamani, mniache mwanangu. Pembeni. Mnaniharibia kazi. Mnaniharibia kazi. Nitawafunga. Nakwambia nitawafunga. Mimi nitawafunga jamani, tafadhali. Tafadhali. Jamani, hiyo kina mama jamani. Jamani, tafadhali. Jamani, nini?
Mdogo wangu.
Haya mama, karibu.
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 huyo. Huyo. Anatari huyo. Huyo. Huyo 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 huyo. Huyo. Mkorofi huyo. Huyo huyo huyo. Sogodo huyo huyo huyo. Huyo huyo huyo. Sogodo huyo huyo huyo. Anatari huyo. Huyo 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 huyo. Mkorofi huyo.